Jina naitwa Luka Negesti, diwani wa kata Msasani. Leo tuko hapa katika uwanja wa Magunia Msasani kwa ajili ya kushuhudia fainali ya mashindano yetu ya Samia Super Cup. Sasa upande wa mpira wa miguu, maana mashindano yetu yalianza mwezi wa 12 mwaka jana tukiwa na michezo mbalimbali. Tulikuwa na mchezo ya rede, tulikuwa na mchezo ya bao, draft na mpira wa miguu. Sasa hivi ndio fainali ya mwisho ya mpira wa miguu, tuko hapo. Tunamshukuru Mungu, mashindano yamefana sana, watu wamekuwa wengi, wamehudhuria wengi na imewakosha wana Msasani kusema kweli. Lakini pia dhumuni la kuanzisha mashindano hayo yalikuwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni wajibu wangu kama diwani wa kata husika. Lakini pia tulikubaliwa kuyapa mashindano jina la Mheshimiwa Rais, ndio akaitwa Samia Super Cup. Sababu kubwa ya kutumia jina la Dr. Samia ni kumwenzi, lakini pia kumwonyesha upendo wetu na kumshukuru kwa kazi kubwa anayofanya kwetu sisi wana Msasani, lakini wana Kinondoni na Tanzania kwa ujumla. Kwa kweli anafanya kazi kubwa sana kusukuma gurudumu la maendeleo, lakini pia kufungua milango mbalimbali ya fursa kwetu sisi vijana, kina mama na watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona sehemu ndogo, mchango wetu mdogo wa kumshukuru na kumwenzi kwa kazi kubwa anayofanya. Lakini pia sababu ya pili ilikuwa sababu kubwa ya mashindano ni kuwaleta vijana kwa pamoja, kuimarisha ushikamano na umoja wao. Lakini pia kuona namna gani ya kuibua fursa mbalimbali. Kwa mfano timu ambazo zimeingia finali ni timu ambazo kiukweli hakuna mtu aliyetegemea mashindano yalipoanza kwamba wataingia finali. Maana tumeshazoea Msasani kuna timu nasema kongwe, timu ambazo zimezoeleka kushinda mashindano mbalimbali. Kwa hiyo imekuwa sehemu mojawapo ya kuweza kuibua vipaji na hatimaye wameweza kufika finali siku ya leo. Lakini pia kumekuwa na fursa mbalimbali kama kuna wajasiriamali wadogo wadogo, uwanja unapokuwa unajaa hivi wanakuwa wanauza maji, pipi, mayai, vitu mbalimbali wajipatie kipato. Lakini pia tunashukuru jeshi la polisi kwa uwepo wao. Uwanja unapokuwa unajaa hivyo kuna matukio hapa na pale, lakini tunashukuru kwamba kulikuwa na hali ya amani tangia mwanzo mpaka mwisho leo kwenye mashindano. Kwa hiyo yote kwa ujumla mashindano yamefana sana na tunashukuru kwamba tumeweza kuliheshimisha jina la Mama Samia kwa ukubwa wa mashindano yalivyokuwa. Kiukweli sidhani kumekuwa na mashindano makubwa kama haya ndani ya wilaya ya Kinondoni. Naweza nikadiki kusema pia ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ngazi ya kata, sidhani kumeshakuwa na mashindano yenye ukubwa kama hii, na sina budi bali kuwashukuru wana Msasani kupokea mashindano hayo kwa ukubwa wake, lakini pia kuyabeba na kutuheshimisha. La mwisho kabisa, labda niseme kwamba na sisi wana Msasani tunaungana na wenzetu kuwapongeza walioteuliwa kugombea nafasi mbalimbali, tukianza na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameteuliwa kuwa mgombea wetu kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi ya urais. Lakini pia tunampongeza Dr. Hussein Mwinyi kwa kuteuliwa kuwa mgombea kwa upande wa Zanzibar na Dr. Nchimbi kwa kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tuko nao pamoja bega kwa bega kuhakikisha kwamba siku ikifika wana Msasani tutajitokeza kwa wengi kuhakikisha kwamba tunapata ushindi wa kishindo.